Bwana asifiwe. Unatokea wapi?
Amen, amen, amen.
Kijichi.
Kijichi.
Where are you coming from?
Kwa nini unakaa Kijichi?
Why are you living in Kijichi?
Nilipotoka nyumbani ndio nilipofikia huko, kwa maisha yangu yapo huko.
When I left my hometown, that's where I arrived.
Vipi ukihama Kijichi?
Kwa maelekezo nita
Una mtoto?
ndio.
Do you have a child?
Mwanamke simuoni, yuko wapi?
Yes. I don't see the mother.
Mke wangu ninaye.
Yuko wapi?
Huyo hapa.
Njoo mama, unaitwa nani?
My wife is here.
Sikuoni kwa huyu baba, kwa nini?
I don't see you together with this man.
Mtanielewa tu baadaye. Kwa nini sikuoni kwa huyu baba?
Why don't I see you together with him?
Don't worry, ukipewa nabii relax, jibu unavyoelewa.
Don't be afraid. Answer the question.
Relax tu hapa hapa. Huyu baba amekutolea mahari. Mwaka gani?
This man has given dowry unto you.
2020.
2020. Mlifanikiwa kupata mtoto?
2020.
Ndio.
Yuko wapi?
Did you have a child? Yes.
Yupo nyumbani.
The child is at home.
Yuko nyumbani. Mungu anasema pendaneni, msiruhusu magomvi.
The Lord says, love each other. Do not allow disagreements.
Umenisikia mtumishi?
Do not allow fights.
Mtumishi ana hofu nisiseme kitu kingine. Unaniruhusu?
Do you allow me to speak?
Sawa.
Mungu anasema uwe mwaminifu
The Lord says,
Amen.
kwa mke wako.
Amen.
Na kuona ukilia, nanisikia?
I can see your wife cry.
Na kuona ukilia. Na kinachokuuliza, kuna wakati unatamani huyu awe kwa namna fulani, lakini sometimes hawi vile ulivyokuwa una expect.
Ndio.
What makes you cry? You wish your husband would be what you wanted him to be.
Mungu anasema baada ya siku 7 kuanzia leo
That is not being faithful. Your husband needs to be faithful.
Amen.
The Lord says you need to be faithful to your wife.
hamtalia tena. Ninaona ulikwenda kwa mtu fulani kumwomba msaada wa sehemu ya kukaa.
Be faithful to your wife.
Kuna nyakati mtia changamoto mkawa mnakosa hata hela ya kulipa kodi.
There was a time you didn't have any money even to pay your rent.
Hamjui kupokea unabii nyewe watu.
Kweli kabisa. Amen, amen.
Sema kama ni uongo au ni kweli.
Amen. Ni kweli kabisa.
It is true.
Mnakaa kwa nani sasa hivi?
Tunakaa nyumbani kwa mke wangu.
We are living at home, at my wife's home.
Do you think ni sawa kukaa ukweni?
Do you think it is proper?
Sio sawa.
Umeelewa ninavyokuambia uhame?
Ndio.
Do you understand when I say you have to move out?
Ninaona wanakudiscuss. Naona pia wanamfuata huyu, wanaanza kumwambia.
They are telling your wife she needs to leave you
Wanamshawishi akuache. Wanaona kwamba hauko responsible.
because you're not a responsible man.
Wanasema ni mwanaume gani asiyeweza kumtunza mke wake.
What kind of a man who cannot take care of his woman?
Naona wanadiscuss, wanaingiza maneno mabaya kwa huyu.
They are putting bad words into her mind.
Huyu mama naona kuna wakati anakaa anaanza kutafakari. Hivi ni kweli?
This woman starts crying.
Hivi ni kweli? Mbona kweli ameshindwa kunitunza? Mbona leo amenileta nyumbani kwetu, alafu nakaa naye nyumbani kwetu? Okay, mlio mnanielewa wanaume?
How come your husband is living with us in our home?
Unajua ni bora mke wangu nikae naye kwetu.
It is not proper.
Si mnanielewa? Maana ulipomuoa ulimhamisha kwenye ukoo wao, akasajiliwa kwenye ukoo wa kwenu.
Because when you married her, you took her from her tribe and you took her to your family.
Lakini wanaongea, wanasema mbona amekuja kwetu.
But now you're living with her.
Nani amekufuata nyumbani?
It is not right.
Uwe mkweli. Nani amekwambia chochote kuhusu huyu baba? Don't worry. Mungu anataka kukusaidia. Can I prophesy?
Prophesy.
Na mimi sitaendelea mpaka mama aongee. Sitaendelea. Nataka niwasaidie. Ehe, sema nani amekufuata? Mtu wa familia. Usiogope.
Who has followed you in your family? Do not fear.
Okay, fine. Ulikuwa unaomba Mungu upate chumba sehemu upange.
You are asking the Lord to receive a place for you to stay.
Yes, sana kabisa.
Ikitokea hata lini unaweza ukaenda kwa kukaa pale.
If it happens, you will move.
Yes, kabisa.
Lini?
When?
Hata leo sababu hayo kwa maisha yetu tulikuwa tuna.
Even today, I'm ready. Because this is not the life we're living.
Okay, Dar es Salaam chumba angalau kizuri kwa mwezi shilingi ngapi?
A nice room in Dar es Salaam is about 50,000.
To upgrade basi angalau 100,000 eti.
Yes.
Mimi nakulipia mwezi mmoja. Nataka watu 10.
I'm paying 1 month for you. I want 10 people.
Okay. Ili mtu akae kwenye nyumba angalau alipe miezi mingapi?
So that he stays in his home. 6 months.
Basi naomba watu watano wengine.
Amen.
Njoo hapa hivi.
Come in front.
Mimi nakupa hela leo leo, si ndio? Come here.
Prophecy is coming into life.
Uone Wakristo walivyo wachoyo, wanapenda kupokea.
The Lord is intervening. The Lord is intervening their life.
Simama hapa.
Their life is changing. It is a turnaround.
Nataka only mtu 6 tu au mtu 5.
I need 5 people or 6 people to come in front.
Anayesema kwamba na mimi nitampa 100,000. Come here.
The prophet is giving them 100,000 to start their new life so they can move out.
Mungu akubariki sana. Makofi kwake. Mtu mwingine? Hata kama utoe basi piga makofi kwa wanaotoa.
Even if you're giving out anything, come and clap.
Naomba mhasibu uje hapa hivi.
Asante, asante, asante.
Naomba mhasibu.
Jitokezeni, mjitokeze, mjitokeze. Tafadhali.
Malatishkata.
Praise the Lord.
Letos kapaladish.
The Lord is doing it for their family.
Maana ya kuja kanisani sio tu kusali.
Changes in their life.
Muda mwingine kuna mtu anahitaji maombi, anahitaji hela.
Changes in their life.
Wow. Tuko ngapi? 1, 1, 2, 3, 4. Bado wawili.
A prophecy is coming to life.
Bado wawili.
Mungu akubariki sana.
This man and this woman's life is turning around.
Bado mmoja.
As of today, they shall have their own home.
Only laki moja.
The difficulties that they're going through, it is over.
Haunipi mimi. Hiki ni kitu utakikumbuka.
The Lord has said today it has come to an end.
Mungu akubariki. Piga makofi sana.
It has come to an end.
Sasa Bwana wasaidie. Kesho Jumatatu, isifike Jumatano mko pale nyumbani.
Yes.
Amen.
Amen.
By Wednesday you're going to be in your own home.
Kutoka leo kaanza kutafuta chumba. Sawa?
Ndiyo.
Kuna mtu ana cash au mtatoa baada ya hapo?
You're going to look for your own. Anybody with cash money?
Okay, chukua namba za watumishi wa Bwana. Nisaidie leo, chukua kalamu, andika fast.
Yes.
Kanisa sema watafanikiwa.
They shall succeed.
Sasa ninaona baada ya miezi mitatu unapigiwa simu kwenye kampuni.
I can see in 3 months you receive a call.
Ulifanya kazi kwenye kampuni?
Have you ever worked in a business?
Sijawahi kufanya ya Wachina watu wa gesi Mtwara kuleta.
I've worked with Chinese people.
Hii ni kampuni au sio kampuni?
They train Mtwara.
Hii ni kampuni.
Ni kampuni.
It's a company.
Naona baada ya miezi mitatu unapigwa simu kwenye kampuni.
I can see in 3 months' time.
Amen.
Utapata kazi, utamtunza huyu mama,
You shall get employment.
Amen.
You shall take care of your wife.
usimwache huyu baba.
Do not leave your husband.
Umenisikia? Bwana awabariki sana.
May the Lord bless you.
Naomba niwashike mkono wa watumishi wa Bwana waliompa. Mungu akubariki sana. Akuzidishie kwenye uchumi wako jina la Yesu. Barikiwe sana. Bwana akubariki sana.
Praise the Lord.
Bwana akubariki sana.
May the Lord bless you. May the Lord bless you.
Bwana akubariki sana. Ongeza makofi kwao.
May the Lord bless you.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.